Yusuf Jiara, mambo vipi mzee?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Naona weekend inakatakata hiyo.
Ya, ndo inaishia hivi kwa sababu hivi sasa ni saa 10, bado masaa machache sana watu kuweza kurudi kuanza kujiandaa na siku ya kesho, wanaoingia kazini, tunaoenda shule.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi vibaya.
Mambo ni mengi vibaya mno.
Yeah.
Nafahamu wewe ni mtu wa mpira, lakini zinapokuja weekend kama hizi kuna namna ya kuzianza na kuzimaliza.
Yes. Yeah.
Kwa kuwa leo tunamaliza weekend, huwa unamaliza vipi weekend yako?
Weekend yangu mimi imegawanyika kwenye vipindi tofauti tofauti. Kwa maana weekend ambayo kuna mechi, mara nyingi huwa napenda kwenda kuangalia game mechi, lakini weekend ambazo zinakuwa hazina mechi kwa maana ligi ya Bongo kiujumla, mara nyingi huwa napenda kwenda beach, kwenda kujipumzisha, kuogelea, kwa sababu pia napenda sana kuogelea.
Unaenda kuogelea tu, sio namna gani vipi kidogo kuosha macho hivi?
Yeah. Yes, naogelea. Baada ya hapo mambo yanakuwa swadakta kabisa.
Mambo swadakta.
Yeah.
Bana, tukiachana na hayo, wekundu wa Msimbazi Simba wako katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba wanaendelea na ya kuyatafuta malengo yao ya msimu huu 2024-25 na watakuwa na kibarua dhidi ya Namungo pale mkoani Lindi. Habari kubwa zaidi ni kurejea kwa Kibu Dennis Mkandaji. Hii kwa wekundu wa Msimbazi Simba ina faida gani kwa upande wao?
Yeah, ina faida kubwa sana kwa kocha Fadlu kwa sababu hakuna kocha yoyote duniani ambaye anapenda kuona wachezaji wake muhimu wakiwa wanapata injury ama wakiwa wanakosekana. Yaani huwa anatamani waendelee kuwepo, kwa maana akosekane kwenye mechi aidha kutokana na game plan ya mechi husika, lakini asikosekane kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa kocha. Kwa hiyo ni furaha kwa Fadlu Davids kwa sababu anajua ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemfanya wakati kadhaa aibuke kama kocha wa kwanza kwenye kila mchezo ambao amecheza. Utamkumbuka kwenye mechi kadhaa za michuano ya kimataifa, lakini mbali na hapo ni mchezaji ambaye amekuwa na end product nzuri kwa namna ambavyo anaweza akawa anampunguzia majukumu Shomari Kapombe, kwa sababu wakati mwingine mchezaji huwa mbadala wa mwenzie na mwenzie kujikuta anafanya vitu vizuri ambavyo vinaonekana. Kwa mfano inatokea Shomari Kapombe anatoa assist, manake yuko ambaye amehusika kumpa ule mpira wa mwisho kabla yeye kutoa assist, sio? Lakini namna gani ambavyo anaweza akawa na defend pale ambapo timu inakwenda kushambuliwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri sana kwenye kumfanya Shomari Kapombe enjoy kucheza wakati nyakati tofauti tofauti. Lakini mbali na hapo anarejea mchezaji ambaye ni mzoefu, kwa maana uhitaji nguvu kubwa sana kumwelekeza nini cha kufanya ndani ya uwanja. Mara nyingi utampa ile game plan ya namna ambavyo unahitaji acheze, and then usubiri matokeo ya kile ambacho umemwelekeza. Ni tofauti unavyotumia nguvu kama kwa mchezaji kama Ibn Barua, Ladack Chasambi, kina Kelvin Kijuli. Hawa huwa ni macho ya kutazama nini ambacho kina wachezaji ambao ni wakubwa ambao tayari wamefanikiwa. Kwa hiyo kurejea kwa Kibu Dennis kwangu mimi nafikiri kuna kitu kinakwenda kuongezeka kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kwenye kikosi cha kwanza. Mbali na kile ambacho huwa anakitoa kwa maana end product, inawezekana watu wakawa wana shauku ya kuona namna gani ambavyo anafunga, namna ambavyo ana assist, lakini kitu kizuri kwa Fadlu hajampa hizo challenge, kwa maana Kibu hajafanikiwa kutoa hizo vitu kwa wakati mmoja, hususan kwenye NBC Premier League, lakini bado ameendelea kuaminiwa kupata ile nafasi ya kwanza, kwa sababu nje ya kutoa assist kuna majukumu mengine ambayo mchezaji anapaswa kuyafanya. Nje ya kufunga kuna majukumu mengine ambayo kocha huwa anayahitaji kwa mchezaji husika. Kwa hiyo kama unatekeleza yale majukumu au mpango kazi wa mwalimu, maana yake kwa asilimia kubwa wewe umejiweka kwenye eneo salama la kuanza kwenye mchezo ambao yeye anauhitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wanakwenda kunufaika na kurudi kwa Kibu Dennis kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango ambacho yuko nacho. Kwa hiyo inawezekana ni nyakati sasa za Ladack Chasambi, kwa sababu si kama Chasambi anavyoanza Kibu ni mbaya ama Kibu anavyoanza Chasambi ni mbaya, lakini kuna ule ushindani ambao sasa tunakwenda kuupata, namna gani ambavyo mchezaji unaweza ukawa unajihakikishia nafasi ya kuanza kwenye mchezo husika nje ya kile ambacho mwenzio anakupa. Kwa hiyo ni ushindani ambao unarejea, lakini pia mbali na hapo nafikiri wanakwenda kunufaika kwa sababu ni mchezaji ambaye kama ambavyo nimesema tayari amekomaa kifikra.
Ni rahisi sana kumwelekeza nini afanye na akafanya kwa uwezo ambao yuko nao.
Yes, labda ushirikiano wake Kibu Dennis na watu wanaunda safu ya mbele ya ushambuliaji wa Simba unanufaisha Simba kwa kiasi gani?
Ya, inawanufaisha pakubwa kwa sababu ukimtazama namna ambavyo anacheza, kwanza mimi nafurahia kuwaona wakiwa wanaanza yeye pamoja na Elie Mpanzu, lakini katikati akiwepo Jean Charles wa mbele yao yuko Christian Leonel Ateba, kwa sababu najua kuanza kwa hao wachezaji una Elie Mpanzu ambaye spidi yake ndani ya uwanja inakunufaisha nyakati tofauti tofauti. Ana uharaka wa kuamua matukio ndani ya uwanja, lakini ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wanajaribu kutaka kuthibitisha kwamba pia wanaweza kutengeneza nafasi. Mbali na hapo, kwenye mechi iliyopita anafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameanza kuingia kwenye mfumo. Sasa mbali na Mpanzu, wako wachezaji ambao wakati mwingine wanashirikiana majukumu kuweza kutaka kuwanufaisha Simba. Utamtaja sasa Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis. Lakini manufaa ya Kibu Dennis unayapata pale ambapo timu inashambuliwa na pale ambapo inakwenda kushambulia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakicheza kwa uadilifu mkubwa, kwa maana ni mchezaji ambaye anaishi sana kwenye mbinu za mwalimu. Utamkuta wakati mwingine pale ambapo timu inakwenda kushambuliwa anaongezeka kwenye eneo la nyuma kumsaidia Shomari Kapombe kukaba, na imekuwa ni sifa yake kubwa ambayo imemfanya kati ya makocha ambao amepita Simba waendelee kumtumia. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, namna ambavyo anaweza kuitumia ile energy yake wakati mwingine kuweza kureceive mpira, namna ambavyo anaweza akawa anatoa ule mpira wa mwisho ni kitu ambacho Kibu Dennis amebarikiwa, kwa maana kuna nyakati anaitumia energy yake kuweza kunufaisha timu. Kuna wakati anaweza akakokota mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa itategemea namna gani ambavyo beki wa timu pinzani anafikiria ya namna ya kumzuia Kibu Dennis. Kama akifanya makosa, maana yake wanaweza akapata penalti ama faulu, na amewanufaisha hivyo kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini mbali na hapo, ni mchezaji ambaye amekuwa na uthubutu wa kuweza kupiga mashuti kwenye eneo la 18. Huo ni uwezo ambao amekuwa nao Kibu Dennis. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri anarejea mchezaji ambaye huhitaji nguvu kubwa, huhitaji kufikiri sana namna gani ambavyo anacheza, namna gani ambavyo amekuwa bora, namna gani ambavyo unaweza ukamtumia na ukanufaika na kila alichonacho.
Yes, kurejea kwa Kibu tutarajie Namungo akiteseka kwenye mchezo ujao.
Hakika wanateseka kwa sababu nyakati ambazo wanazipitia Namungo kwa upande wao ni kama nyakati ambazo amewahi kuzipitia Simba nyakati za misimu mitatu iliyopita. Kwa maana unajaribu kutaka kuthibitisha wewe ni timu ya namna gani kulingana na wachezaji ulionao na kocha, technical bench kiujumla, lakini unashindwa kutokana na wachezaji kushindwa kutekeleza kile ambacho mwalimu anakihitaji. Lakini si tu kushindwa kutekeleza, kukosa wachezaji ambao wanaweza wakawa wanakupa hicho kitu ambacho unakihitaji. Ukitazama Namungo namna ambavyo inacheza, of course ina kocha ambaye amewahi kuishi kwenye maisha ya Simba Sports Club. Maana yake hata Simba pia anavyomwendea Namungo anapaswa kuwa na tahadhari, kwa sababu wanakwenda kukutana na kocha ambaye amewahi kuishi kwenye klabu ya Simba. Kwa miundombinu, namna gani ambavyo Simba anacheza, wapi ni bora, wapi wana madhaifu, kwa 60% Mgunda anaweza akawa anajua na namna gani ambavyo anaweza kuingia kuweza kuwazuia Simba na akapata kile anachokihitaji. Pia ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na huo uwezo wa kuisoma game ikiwa inaendelea. Kwa hiyo tahadhari inapaswa kuwa kubwa, lakini kwa Namungo kama watacheza vile ambavyo wamekuwa wakicheza, inawezekana wakateseka sana kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao Simba ako nao, lakini mahitaji, kwa sababu tayari Young Africans anaongoza ligi. Kwa namna yoyote Simba atahitaji kurejea kileleni. Sasa namna ya kurejea ni vile ambavyo atakwenda kuiendea mechi yake ya Namungo. Anaiendea vipi? Hichi ndio kitu ambacho kinaandaliwa hivi sasa. Kwa hiyo kuna wachezaji pia ambao wamewahi kucheza Simba, utakutana nao mchezaji kama Erasto Edward Nyoni yuko pale, Meddie Kagere, kina Beno Kakolanya. Kwa hiyo wanakwenda kukutana wachezaji ambao of course wana uzoefu na Simba, wanaijua Simba kiundani, lakini je, kujua peke yake, kumjua mpinzani wako nje inaweza ikawa na sababu yeye kushinda? Hatuamini hivyo. Tunaamini zaidi kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja na maandalizi husika kwenye mechi ambayo unaiendea. Kwa hiyo naona nafasi ya Simba kwenda kupata matokeo kutokana na approach ambayo wamekuwa wakiingia nao kwenye mechi zao, lakini kile ambacho wamekuwa nacho Kuzisaka alama kuendelea kumpa gepu mpinzani wao.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.